Najua tupo sambamba tena wapenzi na wadau wa Homeboys Next Level Studio, hatimaye tena mitamboni narejea bila wasiwasi kabisa. Nature DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Hii ni sehemu nzuri zaidi ya 62 ndani ya picha safi kabisa wanaita La Vendetta, kisasi cha mzimu. Lakini vile vile nikiwa nazidi kusonga mbele na watu kibao tu ambao basi wanazidi kuwa supporter kubwa kabisa na kuzidi kuwa bega kwa bega pamoja nami. Niko na mkali huyu wa mambo wanamuita Shafi kutoka pande za Zanzibar cha ng'ombe mpendaye. Basi anazidi kuwakilisha bomba kabisa katika mitambo na tunazidi kusongesha mbele jahazi zima la burudani.
Sa tatanggapin ko.
Lakini vile vile basi tuko na watu kibao zaidi ambao wanatusupport, lakini pia hatuwezi kuwasahau wote wakazi wote wa Kigamboni, upendo kwa mkali wanamuita Madenge. Ukishafika pande hizi hapo basi utaweza kukuta kuna ofisi kubwa kabisa imeandikwa Full Respect Family Next Level Burudani. Zama hapo ndani mzee mkubwa, jipatia huduma zifuatazo. Utapata movies za kila aina zilizoweza kupigwa na DJs wa kali ndani ya TZ ama Tanzania nzima. Na vile utajipatia memory card, flash, utajipatia card reader adapter na pia utajipatia AV cable. Na utajipatia moja kwa moja vitu kabambe kabisa pande hizi hapo. Maana yake ni kwamba ni kasheshe. Kila huduma imejaa pale ndani. Utakuta vijana wacheshi wanachata tabasamu mpaka shetani anaona wivu, ili kusudi upate tu huduma bomba. Kwa hiyo karibu sana uweze kupata huduma safi kama hiyo. Sasa tunaanzia tulipoweza kuishia. Hali ya binti ilikuwa bado serious kinyama, kaungua vibaya mno, hususan upande mmoja. Kachomeka vibaya, ndo anashtuka sasa.
Tignan mo yung pasyente.
Anasema ndo daktari, mbona anashtuka huyu vipi?
Tawagin mo sa Dok. Bilisan mo!
Hebu mwite daktari haraka. Halo. Anavyopumua ndugu yangu misida mzamiliaji. Halo, si anataka kufa huyu. Mama yangu. Wakati wa Juni Juni, he.
Eloisa.
Yuko kwa nje anaona Aloisa amekumbatiwa na jamaa Dr. Bigo. Anaita Aloisa.
Hindi, maraming salamat.
John John, karibu, karibu tupo.
Alam mo na kaya.
Anaona Aloisa anapata tabu kweli. Lakini jamaa anavyomcheki kwa jicho baya. Kibo. Ha. Anamwonea noma kinyama nyama. Jamaa anazidi kumpiga mabusu mzee. John John anazidi kujisikia vibaya. Mara ghafla anapata taarifa mgonjwa wao ndo amezinduka muda huu.
Okay, sige ma'am. Opo, opo.
Jamaa sasa anatoka hospitali na kule hiyo sigara ndugu yangu, ana hiyo amejaa jamu ya hatari.
Operasyon tayo.
Anambia ndugu yangu vipi? Eh?
Este, layo naman oh.
Anasema ni sijisikii kuongea chochote kile.
Baka mainit ang ulo mo, boss ah.
Tatizo nini tena?
Ayos na eh.
Tatizo?
Pati yung Rigo na yun eh.
Tatizo ni huyu Dr. Bigo. Sikii nimtafutie adhabu gani?
Ayos na, nag-uusap na kami ni Eloisa eh.
Yaani huyu anazidi kujipendekeza mbele ya Aloisa, binti ambaye mimi nimemchagua.
Yun. Tapos na ito. Teka, boss!
Sasa ndugu yangu, takukita ngumi babu kubwa kwenye gari. Machungwa haya yanaitwa. Hasa ukipiga ndugu yangu ngumi kwenye gari. Hapa ananikumbusha msimu mmoja, kuna jamaa mmoja alibioga kama vile milioni 5. Baada ya hapo akatafuta pesa akapata kama milioni 3, akasema kwamba eti hizi milioni 3 anaipiga faini iliyopotea. Kwa akapiga baa yote. Hii inaitwa kuikomoa hela, komoa na jikomoa lana sumak.
Sumuko, Baldo. Maaaring magkasama sila ngayon. Magpapakasal.
Wakati huo sasa jamaa anamwambia akili yangu haijakaa vizuri kwa sababu nahisi kuna mtu anazidi kunichezea. Mwambia sasa ndugu yangu tutafanya kitu gani? Haya, walipopata taarifa ya kwamba binti amepata fahamu, Royce alikuwa kwanza kufika katika ile hodi. Anaita Ade Amanda. Yaani akiwa na maana kwamba dada Amanda, nipo hapa Royce.
Mo ko, ate.
Dada nyanyuka tafadhali, amka.
Humihingi ako ng tawad.
Dada sio siri, binti wana roho moja nzuri sana.
Wala ko sa...
Roho yake ni bomba sana, haipatikani kiurahisi aise.
Dapat hindi ko na lang tinuloy yung investigasyon.
Anasema watu wote hatujapata furaha, hatujala, hatujafanya chochote, hatujasinzia kwa sababu yako.
Pikit mata na lang ako.
Amanda tafadhali eti nyanyuka. Binti chozi namtoka si kawaida.
Ate.
Dada.
Ate, patawarin mo ako.
Dada tafadhali sikia eti kilio changu.
Nakikiusap ako, te.
Nyanyuka uweze kunisikiliza haya.
Lumaban ka.
Mtoto hali.
Alam ko malalampasan.
Hasikii chochote kile, wala si mtoto peke yake, hata baadhi waliokuzunguka wanahitaji uzima wako. Uwepo wako wanauhitaji. Tafadhali Amanda.
Tapang ka, diba?
Amka dada yangu.
Ate.
Amka dada.
Lumaban ka. Lumaban ka.
Tumeyasahau yote yalishatokea, tuyasahau tafadhali. Amka Amanda. Aloisa jitahidi kuongea maneno mengi sana, lakini hali ya binti ilikuwa serious sana, bado hajawa vizuri. Muda huo alikuwa anaingia Gabili pamoja na mtoto ambaye anaitwa Tracy. Tracy ameletwa kuja kumuona sasa mama yake ambaye ni Amanda, ambaye mpaka leo anafahamu kabisa mama yake alishakufa, lakini kwa sababu ya mazoea na Amanda ndiye aliweza kumlea na kumhamisha kwamba ndio mama yake mzazi, basi Tracy amebaki wa kuendelea kumuita mama Amanda siku zote, na amekuwa akihangaika sana anapomkuta Amanda yupo katika hali ambayo ya furaha.
Gabi.
Haya, Gabila aliweza kufika.
Jessie,
Tracy,
ang mami Amanda mo.
huyu ndiye mama yako Amanda. Binti anatikisa kichwa misira mkuu anacheza litungu.
Amanda!
Anasema sio mama yangu Amanda huyu, cheki sura yake. Mama yangu Amanda hayuko hivyo eti.
Amanda!
Sio huyu.
Ako ka.
Ba't niyo sinasabing siya yung mami ko?
Mimi mama yangu hana sura kama hiyo.
Hindi siya mami ko.
Sio huyo mama yangu, namtaka mimi mama yangu.
Nasaan na?
Kumbe mnaleta kwa mwanamke mwingine.
Wala.
Halo, kutokana kuharibika kwa sura ilivyoungua ungua. Hakika Tracy anashindwa kuamini kama ndo mama yake yule Amanda pale aliyelala. Basi wakati huo kuna mtu alikuwa anakuja katika familia siku ya leo. Inaonekana ni nyumba mpya hii ndugu yangu.
Sabi ni Sir
Haya, karibuni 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 karibuni. Nyumba mpya hii.
sila pagkagaling.
Sasa ni nyumba kumbuke iliungua moto, sasa ina maana makazi mapya, umenunuliwa mjengo mwingine mpya huu.
Sabi is
Jamani, makazi mapya, mnashangaa kitu gani? Hela anasuma kanjoni huku.
hindi na natirhan.
Eh?
Ko na nga be.
Anasema kia Mungu natamani hata kulala hapa nje.
Nang ganito na lang.
Yaani nyumba inavutia na ina kila kitu.
Oy, Gerta.
Wewe unashangaa kitu gani? Twende ndani. Sasa huyu dereva pamoja na binti Glade wote hao ni wa moto moto.
Kasi
Hawaelewani hata kidogo.
Malay mo, tulad na naman to ng bahay.
Kila kitu hapa ndani ndugu yangu kipo kwenye sehemu yake. Yaani bado vipya kabisa havijatumika. Bonge ya mjengo babangu. Natumaini ndugu yangu ukiishi katika mjengo. Nini? Amemshtua binti ameluka.
Gustong
Sitaki ujinga ujinga wako wewe.
Hoy!
talaga nai-in love.
Hey!
Hoy!
Manyak, ikaw nga gusto mo gamit ng katawang.
Afu wewe. Dama suma kamata sikio ujinga mkubwa nyinyi wote.
Ano ba yan?
Nyumba mpya mmeshaanza kuleta kasheshe. Si huyo lana. Kaa kimya.
Ano niyan magpakarga sa...
Kaa kimya na wewe.
Yan, karga.
Sitaki kusikia kerosene tena hapa. Ala. Sasa binti maskini katoka kule odini. Haelewi, anasema namtaka mama yangu.
Mag-usap pa tayo.
Naambia tu hebu tulia.
Naman tayo.
Nini?
Dahil lagi
Mimi nasema namtaka mama yangu Amanda, yule sio mama yangu.
kaya galit na galit.
Nionyesheni tafadhali alipo mama yangu.
Jessie, hindi naman totoo.
Tracy tafadhali inabidi utulie eti.
Kasi bad ka!
Nasema ndio kila kitu.
Tama na, halika na.
Ambia basi nyamaza mwanangu. Aloisa sasa akatengeneza uadui kwa mara ya pili tena kwa mtoto ambaye anaitwa Tracy. Pamoja na kwamba Tracy amini kama ni mama yake, basi kama ni mama yake basi asababisha matatizo mama yake kupata hayo, basi atakuwa ni Aloisa peke yake. Wakati sasa mwanamke huyo anazidi kupigwa madrip kwa kwenda mbele. Ghafla shtuka, kamata kwa nguvu.
Nasaan ako?
Nani wewe? Eh?
Are you sure you're okay?
Ha? Ano yun?
Haya, wakati sasa mkali Dr. Bigo alikuwa sambamba na Aloisa baada ya muda kuweza kuondoka.
Nalulungkot lang ako, Rico. Buong buhay ko hindi kami magkaayos ni Ate Amanda. Away lang kami ng away.
Anasema mpaka sasa sijui hata nitafanya kitu gani swala zima ambalo linamhusu Amanda kutokana na hali yake jinsi ilivyo.
Mabuhay. Hindi man lang kami nabigyan ng pagkakataon.
Zaidi ya kwamba kesi imekwenda kuwa wazi ya kwamba yeye ndiye alihusika juu ya kifo cha Alumira.
Isip
Na sasa kashapata tatizo. Sijui hata anachukua maamuzi gani mpaka sasa.
ng Diyos eh.
Lakini Dr. Bigo alimwambia kwamba unapaswa kutulia kwanza.
Di ba
Utakapotulia na binti akarudi katika hali yake ya kawaida na kesi itaweza kuendelea. Kwa sasa tumtibisha apone.
ka ng mga pasyente mo. Ayos lang ako, wag mo akong alala.
Lakini vivyo Lois anamwambia kiukweli, sikutarajia kama ningeweza kubahatika kupata mwanaume ambaye anaweza kuwa na care kiasi hiki. Umeweza kuniangalia kwa muda wote matatizo yangu na kuweza kunivumilia.
See you.
Jamaa anasema ni kwa sababu nakupenda. I see you again. Jamaa akaondoka akimwambia tutaweza kuonana kwa wakati mwingine tena. Aha, Amanda hali yake mbaya. Alois anagundua ni mwanaume anayeweza kuwa naye sasa. Ghafla kama timba kabili. Basi wakati huo mkali wa mambo ambayo anamuita Junjun ni jamaa na pesa chafu sasa hivi. Kumbuka anajihusisha na swala zima la uuzaji wa mihadarati, dawa za kulevya.
Sharp.
Kwa ana pesa mingi kinyama. Yupo katika swala zima la kujifunza Rois ya Shabaha.
Sa ni Madam sa Mindanao eh. Ako muna.
Sema ndugu yangu Roho Shabaha, jinsi unavyoweza kujifunza, maana kwamba atakavyo na hasira hatari. Nini shida?
Wala naman, baka magamit lang.
Oh.
Mambo hujajua tu kila ambacho kipo katika moyo wangu na hasira mno.
Man!
Agaw.
Ah!
Ah.
Sa ni Baldo yun eh.
Kumbe kwa sababu yule jamaa Dr.
Igo?
Bigo, si ndio?
Ano pa ba, yung doktor na yun na epal.
Sitojali ni daktari wala dokta wa nani, mimi siwezi kujali.
Hanggang saan ang tibay niya dito sa bala ko.
Kupitia mashine nitakuja kusambaratisha kichwa yake.
Huwag niya akong tataluhin, wala akong sinasanto.
Sitoweza kukubali kufanya moyo wangu ukose furaha kwa sababu ya yule kima. Halo.
Okay, just call me na lang kapag may
Haya.
Ingat ka.
Jamaa ndo anarudi nyumbani. Dr. Bigo kutana na dada yake hapa.
Ate, anong problema?
Dada, kuna tatizo?
Si Vicky.
Vicky.
Anong nangyari kay Vicky?
Amekuwaje tena Vicky?
Hindi niya kinaya yung pagkaka-reject.
Vicky anaona bora arudi nyumbani.
Tangka siya magpakamatay.
Hii yote kwa sababu yako wewe, na anakuwa anadai atafanya maamuzi ya kuweza kujiua. Wakati huo sasa ni keshashi huku. Odini kumecharuka.
Nagbabantay sa pasyente!
Si Amanda.
Amanda,
Sir, hindi po namin alam eh.
Parang hindi niyo alam.
nini tatizo?
Kasi nandito kanina yung mga nurse.
Ambaye sio mgonjwa wako anajaribu kuleta matatizo makubwa sana.
Eh,
Yaani jinsi ambavyo unaweza kuwapiga manesi ni kama mtu ambaye tayari kapandisha wazimu.
Ano nangyari?
Jamani, mimi naona hili jambo ni zito.
po yung pasyente. Tumakas.
Kwa kuwa tayari unafuu umeshakwisha kutokea, labda mjaribu kumhamisha hospitali. Noma sana.
Ricardo, pasok sa loob. Oh, buti dumating ka na.
Eh, dumiretso na ako dito nung...
Haya.
Ano ba nangyari?
Alam mo naman nasunog si Amanda, di ba?
Oo, na-text na sa akin. Papunta na nga dapat ako dun sa ospital kaso dumiretso muna ako dito.
Alam mo naman nasunog si Amanda, di ba?
Ng'ombe tayari na maana kwamba Amanda ameonekana kuleta shida, sio shida tu.
Ito.
Amanda taarifa za kuaminiki na maana tayari amewapiga wale manesi na amekimbia hospitali.
Ano ba sa Diyos?
Hajulikani yupo wapi. Mungu wangu.
Nawawala?
Tutampata wapi?
Ano nangyari?
Wanauliza maswali hayo.
Baka siya sa ospital.
Hayupo hospitali tena. Amanda hospitali hayupo naambiwa. Hajulikani wapi alikoelekea na majeraha yote yale. He, ni kisanga kingine. Wakati sasa tunamshuhudia kuna mtu mmoja anapandisha ngazi katika jumba moja kubwa sana. Kapiga hiyo nguo inaonekana kabisa ni nguo ya hospitali, lakini anapandisha kwa juu kabisa. Yes. Kisa kimetanda, hatujamfahamu vizuri nani, lakini anapandisha ngazi juu kwa juu. Yeah. Kumtazama vizuri tunamshuhudia ni Amanda. Amanda taarifa zake ni kwamba akakimbia hospitali. Huku ndiko alipokuja. Hajafahamu ili jumba la wapi. Alipofika hapa ndani akuta basi kuna kioo. Jeraha lake alikuwa amepiga bonge ya bandage mzee mkubwa. Sasa anajitazama sura yake maskini mwa Mungu jinsi ilivyo kwa sasa. Halio ikabidi kutoa ile yes bandage kuangalia. Anajionea mpaka huruma. Maskini wa Mungu. Wanasema ni nini hiki tena?
Alo. Hali yake mbaya lakini hajalishi. Kakimbia hospitali. Manake nini hakuna mwenye kujua. Anaogopa kupelekwa jela, hakuna mwenye kujua. Alipoweza kutoa ile bandage, maskini Mungu anajitazama sasa kwenye kioo. Mama angu. Hii sura yako ukipita kwa mtoto lazima ugue malaria wiki 8 na mwaka mmoja, ikiwezekana siku buku. Sura imechafuka vibaya, imekuwa chafu kinyama nyama. Alu. Noma sana. Anatoa chozi maskini Mungu, alikuwa ni binti mrembo. Binti alikuwa anavutia kinyama, leo hii sura yake ndugu yangu hawezi hata ni aje, yaani inakuwa ni ngumu kweli kweli. Anatoka chozi, analia kwa uchungu. Hello. Ha? Noma. Wakati huko sasa nyumbani ni bonge ya kilio.
Melissa, huwag mong sisisihin ang sarili mo dahil wala kang kasalanan.
Watu wanaumiza vichwa sasa.
Tin!
Lakini kijana ambaye wanamuita Agrey anasema hakuna chochote kilichomfanya Amanda aweze kutoroka pale odini. Ni kwa sababu ameshagundua kesi hii inamtuhumu yeye mwenyewe.
Tama na yan, ha?
Basi bibi anamtuliza Alois, ambaye basi usilie hivyo bwana, utakuwa na kufuru.
Sarili mo.
Wote sisi tuko hapa tunajumuika sambamba katika hili tatizo. Sasa peke yako ukiwa unalia kiasi hiko tayari unakuwa unafanya vibaya eti.
Sa ating mga emosyon.
Pero kailangan pa rin natin mag-ingat.
Bakit?
Jamani niambieni, nini ambacho kinachoweza kuendelea hapa ndani?
Dahil kilala ko si Amanda, mapagiganti siyang tao at hindi siya
Wakati sasa Lewis yeye kumbuka aliwahi kwenda kwa mtabili kama nabii fulani.
tite.
Kwa anawaambia kwamba alishaweza kubaini mambo mengi sana kuhusu Amanda.
Hindi ko maintindihan. Bakit kailangan humantong lahat sa ganito?
Anasema jamani, sasa imekuwa kuwaje mpaka hali inakuwa hivi? Ni bora sasa angeendelea kubaki tu mambo tukaje tukayamaliza vizuri. Haya. Kipindi hicho sasa unaambia kwamba Vicky eti alifanya jaribio la kunywa sumu kwa sababu ya Dr. Bigo. Haijajulikana kama kwa jaribu kunywa sumu au ni mbinu ambazo zimetengenezwa na Vicky pamoja na dada yake Bigo ili kusudi kumweka katika mitego. Kwa sababu jamaa amekuwa ni ndege tunduni hakamatiki. Binti anavunga.
Gawa mo dito.
Anasema tafadhali naomba nisikuone hapa, ondoka.
Kita kailangan.
Wewe unasababisha maisha yangu yaweze kuwa mabaya.
Vicky, bakit ginawa mo to?
Anasema Vicky, kwa nini unazungumza hivyo lakini?
Ginawa ko to dahil ayoko nang mabuhay.
Nimekuambia mara ngapi kwamba mimi nakupenda na kuhitaji wewe mume wangu.
Umalis ka na sabi eh.
Naona furaha yako ni kuona mimi nikifa kwa ajili yako.
Tatabuyan mo lang ako.
Acha nife.
Gusto mo? Kaya umalis ka na.
Kwa sababu umeniona mimi sina sura nzuri ya kuwa na wewe, sina umbo la kubaki na wewe. Binti anaongea mambo mengi kinyama nyama.
Alam mo naman, hindi kita...
Mwambie lakini sasa mbona unaongea mambo mengi hivyo sasa Vicky?
Alam mo, hindi ko awa mo.
Angalia. Nimetoka Australia kwa sababu yako.
Kaya ko
Nimetoka Italia kwa sababu yako.
kaya parang awa dito.
Leo inafika stage unaniona kama vile mimi kitumbua ambacho kimeungua. Hutaki hata kunisikiliza.
Hindi.
Ina maana gani?
Wala ako sa tabi mo.
Anasema ukizungumza hivyo unakuwa unakosea.
Iwan at hindi ako aalis.
Talaga? Hindi ka aalis? Salamat, Rico.
Leo napata nafasi ya kumkumbatia mkali Bigo kwa sababu ya trick yao aliyokwenda kuitengeneza. Si kwamba anaumwa na wala hajafanya jaribio lolote la kunywa sumu. Mara ghafla simu inaingia. Na anapiga Aloisa ni kisanga. Wakati sasa upande wa pili binti ambaye wanamuita Amanda ajaribu kutoa bandage kila sehemu kuliko na majeraha yake, kutoka kwenye sehemu ya mkono mzima, amekuwa kama vile saibogi. Noma sana. Cheki hiyo. Utakula nyama. Yes. Hello. Inatia huruma sana, lakini kwa matendo ya binti huyu haitaki kumuonea huruma. Akiwa hapa anakumbuka. Amanda, wewe ndio muuaji mkubwa wewe.
Pagbayaran ang ginawa mo pagpatay kay
Anasema hakuna lolote ambaye atakaweza kujificha. Amanda, wewe ndio mhusika mkubwa.
Hii ndio siku ya mwisho kuweza kubainika kwamba Amanda ndiye alihusika na mauaji ya Rumira, na hivyo ndivyo alivyoweza kumkamata na kumtia mbaloni na kumfunga kitandani. Wakati anajaribu kumfunga kitandani, basi mtoto wake alikwenda kumfungua. Yana anakumbuka jinsi ajali ilivyoweza kutokea, jinsi alivyopambana na Roisa pa kupelekea kuchoma moto pale kwenye ile nyumba bila wao kujua.
Hayop kayo.
Yote anayakumbuka sasa.
Hayop kayo. Hayop kayo!
Maisha yangu yako wapi?
Hayop kayo!
Nasema maisha yangu yako wapi? Hello. Hiyo ni sehemu ya 62 tunazungumzia na 62. Itakuwaje maisha ya Amanda? Atafanya kitu gani mpaka sasa? Lakini ana kisasi na Royce, hutaamini. Hasa nikusii hao unakwenda kuwashuhudia utapata mbele ya safari. Amanda atakapoamua kuvaa sura ya mbuzi, sura ya kima, ndio utaelewa vizuri. Ni noma sana. Nikusi bado mashine ni nzuri sana. Kumbuka hii ni CD ya pili kutoka mwisho, ikiwa na maana kwamba baada hii utakutana episode final, na hapo ndipo utakapoweza kukutana mashine mpya kabisa ambayo tumekupa advertise yake, picha wanaita My Destiny. Bonge ya picha, bonge ya msumari kwa ajili yako. Tena tunakupa raza za kila idara. Sina mengi ya kubonga, ila usikose episode ya 63 na ikaribisha kama ifuatavyo.